Wanaitwa wamama wa Kiebrania. Haleluya. Yule mtu Biblia inasema aliumia sana, alikasirika sana, kwa sababu wale wamama wana nguvu nyingi. Hawa wanaume wale taifa wana uwezo mkubwa, lakini taifa la Yusufu ndani ya mateso ya Farao, Yusufu hakuwatesa sana ndugu zake. Yusufu alitamani ndugu zake waongezeke, lakini wakati wanatawala, Biblia inasema wakiwa wanaongezeka kila itwapo leo, yaani hicho kizazi kinajaa kwenye lile taifa, na ni watu wenye uwezo wa hali ya juu, ni watu wenye ujasiri, ni watu wenye nguvu, ni watu ambao wakiamua kinawezekana.
Ndio. Amina.
Kafa Yusufu, akatokea mtu mwingine, mfalme mwingine, mtawala mwingine, mbabe mwingine asiyewapenda wale jamaa. Wakati naongea na Mungu, nikawa namuuliza Bwana, nisaidie niweze kuelezea ilivyo. Yule Yusufu anayetakiwa nyumbani asife, aendelee kuwepo. Na sio nyumbani tu, sio nyumbani tu, kila mahali unapotakiwa uheshimike, asitokee anayeweza kukusababisha uheshimike. Hebu mtu aseme hata uwawa mfalme wangu anayetamani nionekane. Sasa yule mfalme kosa lake alilofanya, akatoa oda kwenye hospitali zote kwamba ili taifa lina nguvu, ili taifa lina mamlaka, yaani hichi kizazi kina jeuri na uwezo wa fedha na mali na hata nguvu za damu na nyama wapo. Akaenda Mount Meru, kaenda Seliani, kaenda kila mahali wanapozaliwa, wanapozalisha wamama. Akafika akasema, hawa mama wa Kiebrania wakija wakitaka kujifungua mtoto wa kiume, wakati wanajifungua, uweni hao watoto wasitokee. Wale manesi wakapewa hizo taarifa, hospitali zote zikapewa hizo taarifa kwamba zuieni atakayezaliwa kiume kwenye hichi kizazi auawe, asitokee atakayetawala, kwa sababu hichi kizazi kina nguvu. Hichi kizazi tena tuwape kazi ngumu, wasipate kazi nzuri, wapate makazi mabaya mabaya. Manesi wakasema sawa. Wakati manesi anasema sawa, Mungu akasikia hicho kilio. Mungu akasikia hizo story. Kila mtu aseme Mungu akasikia hizo story. Kila mtu aseme yoyote anayeongea kimoyomoyo juu ya mateso yangu, Bwana sikia. Biblia inasema wakiwa wamenyamaza, wanaulizana wao kwa wao, tutawakomeshea hospitali, tutawazimia saa. Wamama Kiebrania wakibeba mimba, manesi wanasema njoo mtakutana na cha moto. Bwana aliposikia, Bwana akawaambia, sasa wanaosubiri kuharibu mimba zenu, nyie mtajifungua kama wamama wa Kiebrania, hamtafika hospitali. Unajua ungepigia Bwana makofi. Hebu mtu mmoja aseme, wakati wanazuia maono yangu, sema yatatokea kama hawajaloga. Wale mama wamekaa wanajua kimama fulani kimena mimba, lazima kitaleta hospitali hichi kimama. Sila nikwambie kitu, unayosema sio Mungu anayosema.
Amen.
Unayowaza sio Mungu anayowaza. Bwana akiwa amenyamaza kimya, wale wamama wanasikia uchungu, Bartimayo. Kabla hajafika hapo kwa mzee Simon, mkunga ni yule mama mwenyewe ajifungua. Mwangalie jirani yako, mwambie hivi, unaonaje kesho unavyonijua nina jambo kubwa. Nikamwambia Mungu, hichi kitu naomba unieleweshe vizuri. Bwana akaniambia yule mfalme anayetawala nia yake ina uchungu na kile kizazi chenye neema. Hasira iliyoko kwa hiyo mfalme anayetawala baada ya Yusufu anaua wale watu. Sikiliza, mahali penye mwanaume, maana yake, tafsiri yake ni Mungu pamoja nao. Yaani mwanaume yoyote unayemwona, mwanaume yoyote unayemsikia, mbarikini, ni Mungu pamoja na nyie. Yule jamaa anachojua hawa wafalme watatokea kwenye hili taifa. Kila mtu aseme wanaotudhibiti. Ongea basi. Ili tusisambae, ili tusienee. Sema huyo mfalme ataisoma namba. Wanafikiri kama Mungu akusikia wale wa mama kwamba Mungu ona makazi yao, ona tulivyokutumikia, ona tulivyo. Yaani yule mfalme ameshatengeneza dili na hospitali zote, hawa watu wakijifungua wauawe na kutamkia yoyote ambaye anatakiwa kuwa tajiri kwenu, kila mtu aseme hatakufa. Ongea. Kila mtu aseme hicho kitu. Sema aliyeandaliwa kuondoa aibu kwetu hafi. Amina, amina. Aliyeandaliwa kuleta nini? Utajiri, mamlaka. Huyo mtu anapita kwenye misukosuko mingi sana. Huyo mtu yani mimi naomba nisitumie mic. Toka. Huyo mtu anasababisha malengo yetu. Kila mtu aseme kuna mtu kwetu akibarikiwa, mambo yetu yataendelea, baraka zitaonekana. Sema hamna aibu pale. Huyo mtu anayetakiwa kusababisha baraka hizo anastahili kuombewa sana, kwa sababu huyo ndio yule mfalme anayesema asitokee kwenye nyumba ya fulani,
Amen.
asitokee kwenye mji wa fulani. Kuna mambo mengi nitasema leo na mahubiri yangu. Namna fulani Yusufu aliwasaidia wana wa Israeli hata kama wako chini ya Farao, lakini Yusufu alikuwa anajua damu yake. Na ndio maana taifa la Misri, Biblia inasema wale Waibrania walizidi, alafu wana nguvu, alafu ni majitu. Maanake Yusufu alikuwa anawatunza kwa siri. Amen, amen. Amen, amen. Sema haijalishi Farao yupo. Sema haijalishi hataki raha. Sema iko siku ataajiri damu yangu. Ipo siku ataajiri mtu wetu bila kujua ni wa kwetu. Atajua anatutesa, kumbe jamaa anatupa maziwa, anatupa nyumba nzuri, anatupa mambo mana. Yaani tukikaa namna hii wanajua ni wachache, kumbe ni wengi. Mimi sisomi kwa Ijumaa, nitasoma pengine. Waliokuwa Ijumaa ndio wafundisha kwamba kuna mahali shetani alifanikiwa kumwongoza nani? Yesu, na akampeleka mpaka wapi? Lango la wapi? La Yerusalemu. Na akamwambia nitakupandisha juu ya nini? Ya kinara, alafu ona vyote vinavyotaka nitakupa. Bariki. Alafu sasa kabla tujaenda tunakoenda, Kwanza geuza moyo nini? Mkate. Kwanza nifanyie kitu fulani kwanza, nipate kula, nipate kunywa, nipate kuishi kwa raha. Nilifundisha vizuri sana Ijumaa. Nikawaambia tuombe Mungu. Kuna waliotushikilia akili zetu wakatupeleka kama tunaenda hivi. Tulipofika kwenye lango la Yerusalemu, kila mtu aseme ukipanda gorofani sema anaondoa ngazi. Na ndio maana anasema jirushe, ataamuru malaika afanyeje? Wakuna maana yake aliondoa ile ngazi. Anayekuongoza, anayetamani ufike, hakikisha ana ngazi ya kukupandisha na kukushusha. Maana Yesu aliwaambia hivi, mimi nampeleka, lakini shetani anasema nampeleka mpaka Yerusalemu. Ukifika Yerusalemu, ukinisujudia kidogo tu. Biblia inasema akampandisha mpaka kinara, lakini Yesu akamwambia usimjaribu Bwana Mungu wako. Wakati Yesu anamwambia vile, Biblia inasema kila mtu aseme shetani hakuondoka kabisa. Biblia inasema Yesu akasema amekuacha kwa muda tu, atarudi. Angalia ndani yako. Mwambie mkate ulionao ni wa muda tu. Na ndio maana niliwaambia tukatae mafanikio ya muda, tuwe na mafanikio mpaka ya vizazi, mpaka ya vitukuu, vilembwe. Yaani kwako asitokee maskini, kwako asitokee mhitaji, na watoto wenu hawataomba mkate barabarani. Hiyo sio kazi yangu. Nimekumbushia tu Jumapili, no, Ijumaa tulimwaya mwaya hapo. Tulitambua vitu hapo kwamba kuna saa yanayekupeleka, uhakikishe hiyo ngazi haitaondoa. Maana akitoa anakuambia jirushe, ataamuru malaika afanyaje? Wakudake. Leo na kazi nyingine hapa, namtaka Yusufu wangu. Hebu niangalie, mtazameni. Sema mchungaji, ikiwa kwetu kuna mtu aliyebarikiwa, kwa nini vita vinainuka? Yule aliyebariki anajikuta amebaki peke, maana huyo mtu kwenye ule utawala wa mfalme kabla hajabarikiwa, kuna mtu aliyekuwa amebarikiwa, kuna mtu aliyekuwa anasikilizwa, kuna mtu aliyekuwa anaangaliwa. Na ndio maana Jumapili niwafundisha kwambia, msiwachukie wale wageni wanaokuja wapya, wapendeni, watatuvusha sehemu nyingine. Si upige makofi wao, msiwachukie, maana wakija tuwe nao ili wasipige ambavyo tunavyo. Yule mfalme anakuja, akifika cha kwanza anachukia zile nguvu walizo nazo, anasema hawa tuwatende kwa akili wajinga hawa, maana kila siku wanaongezeka kila itwapo leo. Kila mtu aseme tutabeba uzao. Mwangalie mama hapo, mwambie ubebe watoto, sema wawe wengi. Tena natangaza mpaka watoto wa kiume mwaka kesho, mpaka wa kiume tu, ili tumtukuze Bwana. Natengeneza watoto watakaomuondoa mtawala anayetawala baada ya Yusufu. Na mimi niseme leo, wakati nitakuwa nafundisha, neema Mungu nisaidie unielewe. Twende sasa Kutoka mlango wa kwanza, Kutoka mlango wa kwanza, Kutoka mlango wa kwanza, unaenda pale Kutoka mlango wa kwanza mstari wa kwanza, tunaanza pale. Naomba mtu asome Kutoka mlango wa kwanza.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Naomba hiyo mic hapo. Yes. Na nipatie mic. Niletee mtumishi. Hiyo mic nipe. Wewe soma tu. Alafu kae, usisimame, ukae. Soma.
Basi majina ya wana wa Israeli Walioingia Misri ni haya.
Kila mtu aseme hawa ndio walioingia Misri. Niangalie kimtumishi. Nasema hivi, ni wana wa nani ambao walipenya akaingia wapi? Misri. Manake walitoka kwenye ahadi wakaingia kule kaka yao alikopeleka, kule kwa mdogo wao. Yaani alianza kuingia ni Yusufu. Na Yusufu alipoingia akawa kivutio cha wale ndugu zake kumtafuta kule anakoenda. Kufanikiwa kwako kabla hujafaidia mataifa, faidi ndugu zako.
Amen.
Maana mnaniangalia vibaya. Kuna watu wasaidii ndugu zao, wanaanza kupambana na wengine. Muone Yusufu. Yusufu kisirisiri anachukia taifa la Israeli, ila kiuhalisia ndugu zake wanamfuata. Halo? Kabla wengine wajala ndugu zako waseme Yesu ni Bwana. Kama wengine wakasema tumefurahi, ndugu yako unazaliwa naye acha aseme nimemuona Bwana. Sasa hapa ndio tunauawa. Angalia kitu Yusufu anafanya. Taifa la Israeli kwenye hilo taifa la Misri, anawafanya zile nguvu ziwe zao, anawafanya maisha mazuri yawe wao, anawafanya wawazidi. Hebu kila mtu aseme tutazidi. Ongea kwa ujasiri. Kifedha, kimajumba, kiutawala, kimafanikio, wakazidi. Wakazidi. Sasa walipozidi, yule mtawala anateseka, maana utawala uliopo ni wa yule aliyekufa.
Maana yake hata ukipewa hiyo nafasi hauwezi kuongoza hilo taifa, maana wana mbinu za yule aliyekuwa nao.
Kutoka. Naomba nisome pale. Nitakuita baadaye usome. Naomba nisome kidogo.
Basi majina ya wana wa Israeli waliingia Misri ni haya. Kila mtu pamoja na jamaa zake walikuja pamoja na Yakobo, Ruben, okay, hai niongezee hai, Reuben na Simoni na Lawi, tosha, na Yuda na Isakari na Zabulon na Benjamin na Dani na Naftali na Gadi na Asheri. Tazama.
Haya majina yote yanayosomwa hapa yote ni ndugu zake na nani? Naam? Ndugu zake na nani? Na Yusufu. Manake Yusufu alianza kutazama nyumba yao. Yaani hata kama Yusufu hajatuita, lakini tunajua, tunasikia anayetawala kule ni mtu mzuri sana. Wale ndugu zake walikuja kumjua Yusufu baada ya kuingia kwenye ile taifa. Tena wanamjua Yusufu wakati Yusufu anawaambia msigombane wapi?
Na Yusufu kama Yusufu hajionyeshi kwamba yeye ni nani. Anachokitengeneza
ule ukoo wake uzidi, ule ukoo wake ukae. Sikilizeni niwaambie kitu, utakapofungua kampuni, japokuwa kuna ndugu wengine kisirani hawana damu. Amina, amina.
Amen.
Tamani kutafuta mtu kwenye familia yako wa damu yako atakayekaa hapo.
Amen.
Zimu likujualo alikuli likakwisha mzee. Unanisikia tunasema? Hakulogi ndugu yako akuchinji. Ataiba kidundu. Hata haribu ofisi. Lakini mwenda zake akipita nayo anapita na hizo chenji zote.
Na askari na nafsi zile zote zilitoka kiunoni mwa Yakobo. Kiunoni mwa Yakobo zilikuwa ni nafsi 70, na huyo Yusufu alikuwa huko ndani ya Misri tangu hapo.
Nitazame kidogo. Nyosha mkono wako juu.
Sema yuko ndugu yetu mmoja. Ongea kwa ujasiri. Bwana ukimnyanyua leo, sema tunavunja roho ya uchoyo. Sema tunavunja ubinafsi. Sema atuite. Atufanyaje? Atuite. Maana anasema alipochukua ile ndugu wa kuzaliwa, akaenda kijijini kwao akachukua watu wengine wangapi? 70 wanaotokana na hilo taifa ambao ni mbari ya Yakobo. Na watu 70 alihakikisha kila mkoa anapeleka mtu, kila wilaya anapeleka mtu. Wao hawajui, ila Yusufu anatengeneza mitego yake. Wao hawajui mpango uliopo, lakini Yusufu anatengeneza heshima yake, anaandaa watakaomshangilia, anaandaa watakaosema 1 2 3. Mimi sitaki kama ile ya jana. Sitaki kuja unisemee mbele za watu, mchungaji, mtumishi fulani. Hakuna kitu kichafu kama kusema mtumishi, kuna watumishi wako wanakuchafua. Hilo neno ni mbaya sana. Maanake ukisema hivyo, maanake huyo mchungaji aliyechagua watu hana akili. Nafikiri umenielewa. Kwa ile kauli ile itamgharimu tena. Maana ukigusa watawala niliowachagua mimi, maana yake unataka kunipiga mimi, unataka kuniambia mimi sina macho, wewe ndio macho. Kwa hiyo yale maneno aliyoongea juzi yatamgharimu tena. Yesu tunasema ninatangaza watu watakaoenda kushangilia. Wewe sikiliza, ukibisha kamtafute Daudi. Daudi ana ugomvi na Abisalomu. Maana Abisalomu anachukua watu 200 anawapeleka katika mlima Hebron. Yeye jamaa amewadanganya, anaenda kufungua huduma. Alipofika njiani akawazomea, akasema hawa watu wanaenda wapi? Lakini alishawatua mikononi mwa Daudi. Kumbe yeye anaenda kutangazwa kuwa ni nani. Kwa hiyo amechukua watu watakaoshangilia. Na wabariki watu wenu. Kila mtu aseme aliyebarikiwa kwetu akatuacha. Sema tunamuita kwa jina la Yesu. Atukumbuke.
Yusufu anasema na nafsi zile zote zilitoka viunoni mwa Yakobo, zilikuwa ni nafsi 70, na huyo Yusufu alikuwa huko ndani ya Misri tangu hapo. Mstari wa 6, Yusufu akafa na ndugu zake wote na watu wote wa kizazi kile, na wana wa Israeli walikuwa na uzazi sana na kuongezeka mno na kuzidi kuwa wengi, nao wakaendelea na kuongezeka nguvu, na ile nchi ilikuwa imejawa wao.
Haleluya. Lile taifa lile aliingia watu wangapi? Waliingia Misri? Watu wangapi wanaweza kuingia? Semeni ni mtu mmoja tu. Yusufu pekee ndiye alianza kuingia Misri. Na baada ya kuingia Misri, Biblia inasema akachukua watu 70 wa kijiji chao kapeleka kule. Anamwambia Farao, hawa jamani watu wabunifu balaa. Tukichukua watu 70 ili taifa litazidi. Na mimi nakutangazia leo, kama hujajua nikupe siri ili ujue kitu nafundisha. Nenda duniani leo, nenda kachunguze watu watafiti kuliko watu wengine wote duniani. Ukimchukua Mwisraeli mmoja anatosha kuishughulikia Afrika yote ikateketea. Mwisraeli mmoja tu ana uwezo wa kulima chakula cha nchi ya Tanzania wote wakala. Anachokizungumza Yusufu, anatamani wale watu waletwe, watuambukize zile roho za ufahamu, roho za maarifa, roho za miundombinu.
Maanake Israeli ikiingia Misri, taifa la Misri linaongezeka kama wao.
Amen. Amina.
Haleluya. Natamani kushuka lakini Mungu anasema, nikwambia Aroni, Bwana ataniruhusu tu. Tukimchukua fulani pale, hiyo chemchemu yao, ukifanikiwa kumteka jamaa fulani, mtu fulani ukimchukua, atahamisha mbinu zao zote zitaletwa huku. Hata kwa hela mpeni, mpeni chochote anachokitaka, lakini mchukue pale. Kila mtu aseme aliyechukuliwa kwetu. Ongea kwa ujasiri. Na roho za Misri. Kila mtu aseme hata kama ni ulevi, anarudi. Mchukueni tu fulani, nyie msombeni akiwa hivyo hivyo, mchukue. Mkimchukua huyo jamaa, maendeleo kwao yatazima yo. Akanyamaza, akatulia. Wakati ametulia, kuna mtu mmoja anatathmini, akasema ngoja nimchukulie mfano wa fulani, mfano wa yule. Wakati unamchukulia mfano wa yule, maana yake kuna wanaosikiliza unaongea kitu namna. Wakati unamtaja fulani, uombe Mungu sana, maana atachukuliwa, atabebwa. Na kuna watu wenye malengo yao yalichukuliwa kwa kupiga stori, yakaishia. Mimi nikipata hela nitafuga kuku. Kuna mwenye hela lakini ajue afanyie nini. Akawaambia wale watu watendeni kwa akili. Na utagundua kitu kimoja, anasema angalieni wasije wakashikamana na adui zetu wakawa kitu kimoja, maana tutapigwa. Haleluya, haleluya. Usiogope kusema, sema Bwana Yesu. Kundi lolote, kampuni yoyote, wabaya wangu popote, hawatakutana. Hawatakutana. Mwambie tena. Hebu sema hawatakutana. Kemea tena. Sema hizo story mbaya hizo. Hawatashare.
Na iwe. Jina la Yesu.
Haleluya.
Amen.
Yule mfalme anaogopa. Anasema angalieni hilo taifa ni wabaya wetu wasikutane. Na mimi nakutamkia leo nakusemesha kwa jina la Yesu sikie. Nazuia maadui zako wasikutane ili vita visije vikazidi. Shika hapo chini. Hapo chini. Sema Bwana Yesu. Naweka short kwenye hii ardhi. Wakikutana tu wainuane.
Iwe. Amina.
Mstari soma pale mstari wa 8. Basi
Basi akainuka mfalme mpya kutawala Misri, asiyemjua Yusufu.
ngoja nani?
Akawaambia watu wake.
Wewe unasoma kama vile unapiga story. Kila mtu aseme akainuka mbaya mbaya. Sema mbaya mbaya. Sema hanijui mimi.
Amen.
Unapata pointi pale? Anainuka asiyejua malengo yako yote, asiyejua mpango ulio nao, kanuni, malengo, mikakati, makusudi, nini, akatawala badala yako. Maanake akija anaharibu miundombinu yako. Naomba ninyoshe mkono juu. Kila mtu anyoshe mkono wake vizuri. Alafu itazame madhabahu. Kila mtu aseme Yesu hai madhabahu. Ikiwa yupo mtu aliyeshika nafasi yangu kwenye mji wetu, sikia neno la Bwana. Usichukue ufahamu wangu. Tulia. Kama ulishatishiana na ndugu yako kuzaliwa, Ukiweza, kama una aibu, nenda kamuombe msamaha. Shusha mkono. Yaani kama unajua we ni mbabe, ni jeuri, huambiliki, we ni mwisho wa matatizo, na kutamkia hivi, tukimaliza ibada hii, ili mambo yako yaende vizuri, nenda kamshike mkono, sema tu neno moja, yaishe, alafu ondoka. Yule mtu iko siku atainuliwa, haki ya Mungu. Huyo mtu akiinuliwa, kila mtu aseme akiinuliwa mbaya wako.
Akiinuliwa mbaya wako.
Sema tena,
Akiinuliwa mbaya wako.
sema raha huna.
Raha huna.
Na huyu jamaa anachoumiza wale watu, hataki kuzidiwa, hataki kuonekana. Wewe ringa leo, lakini unayoyaringia, Biblia inasema yale maisha adui aliyokuacha shetani. Ijumaa imefundisha, anasema haondokagi moja kwa moja, anakuacha kwa muda tu. Ringa, tukana ndugu zako, fedhesha boma lako, jifanye unajua kila kitu, jifanye una watu ambao watakutegemeza. Acha ujinga, hujamzidi Yusufu, hujamzidi mtu aliyekuwa na Misri. Wewe unaringa tu kwa sababu ya hao. Siku ataondoa ngazi zao, anayepanda na kushuka atakuzomea. Ili usizomee, hakikisha ufalme wako unapanuka, unawazidi wengi, unawatawala wengi. Tamani ndugu uliozaliwa nao wakusemee.
Amen. Amen.
Yesu nisaidie nishuke. Yesu nateseka. Kila mtu aseme tamani ndugu uliozaliwa nao
Tamani ndugu uliozaliwa nao.
wasifu baraka zako.
Wasifu baraka zako.
Kweli. Unasikia ndugu amezaliwa na mtu anasema ya kuliko uende, ni bora uende sokoni ukabebe nyanya zile zilizoharibika ukusanye kuliko uende kwa fulani. Yusufu afanya hivyo. Yusufu aliandaa watu 70 watakaozidi kwenye hilo taifa. Aliandaa watu 70 watakaotangaza Mungu wake asifiwe. Kila mtu aseme nanyanyua watu 70 kwenye kizazi chetu.
Kwenye kizazi chetu.
Lazima wanisifie.
Lazima wanisifie.
Amen. Wakusifie. Usibarikiwe alafu ndugu zako akasema bora ufe. Yusufu amegundua hivi. Yusufu akachukua watu ndugu zake waliozaliwa nao wote, ingia kwenye hilo taifa. Akachukua baba yake. Ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo anasema akamwambia babake, babake alikuwa mfugaji. Akamwambia babake, unataka nikupeleke wapi? Baba akasema nipeleke Ngorongoro. Maana ng'ombe atakula majani ya aina yoyote. Alafu akamwambia babake, kumbe Farao hawataki wafugaji. Farao anachukua na ufuga wanyama. Yusufu akasema haleluya, hapa hapa namhamisha baba kutoka ikulu nampeleka Ngorongoro. Kuna asali, kuna wanyama, kuna kila kitu anachotaka. Watalii atawaona, watu wazuri wataona. Lakini simwambii baba yake, simwambii bosi wangu kwamba ni baba yangu, ila baadaye atajua. Jifunze, kila mtu aseme nachukua baraka za ndugu zangu. Chukua kwa lazima.